Ni wajibu wao. Kwa hiyo ni lazima wanachama waone au wawe na wajibu wa kuhakikisha kwamba wanalipa ada, wanakichangia chama chao. Lakini changamoto nyingine ni kuhusiana na wale ma operation kamanda wa kata pamoja na wale wa vijiji na vitongoji. Wapo, tulipita tukafanya setting, lakini viongozi wale ambao tuliwaamini na kuwateua kusimamia zoezi hili katika ngazi ya chini hawafanyi kazi ipasavyo. Kwa hiyo tuna wajibu wao kwa kushirikiana na mimi kuhakikisha kwamba tunafanya usajili wa kutosha na ku reset upya hizi timu za usajili katika ground level. Hizo ndio changamoto ambazo zinatukabili hapa katika Kumsenga na jimbo la Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya, mmesikia ndugu zangu, mnapodai haki, kila haki inakwenda na wajibu. Tunatambua kipato kidogo cha wananchi, lakini ni imani yangu wengi wenu hamwezi kukishindwa kulipa shilingi 2500 chama kiende mbele. Sisi hatuna serikali. Mnapoona tunakuja na magari yanatumia mafuta, tunapokuja na ndege, tunakuja na ndege kwa sababu tuweze kwenda maeneo mengi iwezekanavyo, tuwafikie nyie, tutieni moyo kwa kujiunga na chama. Mkijiunga na chama mkapata diwani ni wenu, sio wa Mbowe. Mkipata mwenyekiti wa kijiji ni wenu, sio wa Mbowe. Ni matatizo ya ardhi, wananchi wanafukuzwa, mashamba yanachukuliwa, wanapewa wawekezaji. Hizi kero zinakuwepo kwa sababu serikali zenu za vijiji zenye kusimamia ardhi katika mkoa wenu zote ni za watu wa CCM. Tuache kulalamika, tujipange, tujipange, tukamate serikali hizi ili tuondoe udhalimu kwa wananchi. Sawa sawa jamani? Wangapi mnaniambia mko tayari kujiunga na chama na kukata kadi ya chama shilingi 2500 muwe sehemu ya washindi? Ngoja nione mikono hiyo. Okay, wote mko tayari. Sasa basi, wewe wanaokatisha kadi wako wapi leo? Wako pale. Mashine mnayo? Huu ndio uzembe wa kazi. Unatumwa kusimamia kazi, unakuuliza mashine iko, unaniambia mashine hakuna. Umekuja kufanya nini hapa? Ndugu zangu wa Kumsenga, pamoja na yote, Mheshimiwa Diwani njoo. Mheshimiwa Diwani, kwanza nakupongeza. Lakini pili, wewe kama mwenyeji ambaye wananchi hao walikupa kura katika mazingira magumu sana, tumia nafasi yako, wanachama wenzako, simamieni viongozi, wapatikane viongozi wazuri wa kukiimarisha chama. Hao wananchi kama walikuchagua wanaipenda Chadema, hakikisheni wanaingia kwenye mfumo wa uchaguzi wa chama chetu, kwa maana ya kwamba wanapata kadi mahususi za chama na wanajiunga na chama chetu. Sawa sawa. Tusitegemee tu wanakuja kutoka mbali, na ninyi wa ndani lazima muweze kujitambua, si ndio ndugu zangu? Na si tuko tayari kuungana mkono. Ikulu yenu iko kwenu mheshimiwa. Sisi tunakuja, tunahamasisha kwa gharama kubwa sana, tunaondoka, tunawachia ninyi wajibu huo. Huyu ambaye ametumwa kusimamia hapa hawezi peke yake kama mjampa ushirikiano. Sawa sawa. Mpeni ushirikiano ili kazi hiyo iweze kwenda mbele. Na kutakia heri na hakika mtafanikiwa. Pigeni makofi diwani wenu. Asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi. Hatupaswi kuendelea kulalamika. Maisha ya wananchi yanakuwa magumu kila siku ndani ya utawala wa Chama cha Mapinduzi. Kipato cha wananchi wetu wa kawaida kinazidi kushuka. Gharama ya maisha inazidi kwenda juu. Tunahitaji tufanye mabadiliko makubwa katika uongozi wa nchi hii. Na ninarudia, hatupaswi kulalamika.
Tunapaswa kujipanga, tunapaswa kujipanga na kuacha kulalamika wakati wote. Mungu ametujalia akili, katujalia mikono, katujalia kifua cha kuhimili mikiki mikiki. Tukapambane tuirejeshe haki katika taifa letu. Ajenda kubwa ya chama hiki mwaka huu ni katiba mpya. Naona kila mahali tumevaa katiba mpya. Katiba mpya ndio sheria mama kwenye taifa, ambayo tunaamini baada ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu yamejitokeza matatizo mengi yanayosababishwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa madarakani tangu tulipata uhuru. Tumeona mapungufu mengi kwenye katiba, hata nikianza kuyazungumza hapa sitayamaliza. Tunaendelea kufanya msukumo wa katiba. Ina hakika hata ninyi wananchi wa Kumsenga mnataka vile vile mabadiliko ya katiba. Uongo kweli? Wangapi mnasema mnaunga mkono ajenda ya chama kuhusu katiba? Asanteni sana kwa utayari huo. Lakini ili tuipate katiba mpya lazima tujipange. Na ndio sababu tunasema tujipange kila kata, katika kata zote 19 za wilaya ya Kibondo, ili hatimaye tukisema Kibondo sauti yetu ni hii, iwe ni sauti kuu yenye kilio na kishindo cha wananchi kwa maelfu yao. Ninyi ni wengi, sisi hebu ni wachache. Bila kuweka nguvu zenu pamoja, hamtaweza kujua mna nguvu kiasi gani. Mkienda mmoja mmoja mtazidiwa nguvu, lakini nawaambieni, mkienda kwa umoja wenu, kwa umoja wetu kama chama, mtashangaa tuna nguvu za kutosha kupambana na adui yeyote anayezuia haki, uhuru na maendeleo yetu. Nawashukuru sana ndugu zangu wa Kumsenga, na kama nilivyowaambia bado tuna misafara mingine mingi. Asanteni kwa kuja, asanteni kwa kutusikiliza, lakini zaidi asanteni kwa kukilinda na kukitunza chama chenu kwa wivu mkubwa. Nimekuja hapa nimeshuhudia maajabu. Jana nimepita majimbo kadha wa kadha ya jimbo la Buyungu, nako vile vile chama kiko vizuri sana. Hakika Kigoma ninyi ni mashujaa. Mungu awabariki sana. Kunja ngumi tuagane. Kunja ngumi tuagane. Huko nyuma kote kunja ngumi tuagane. Kunja kunja kunja, asiyekunja ngumi mchawi, na hapa hakuna mchawi. Hapa wote washikaji tu, hakuna mchawi hapa. Kunja kunja. Ah, kule nyuma vipi makamanda, acheni hizo. Aha, sawa sawa, asante sana. Ah, hebu koroga basi, koroga. Wale hivi sijui kama mnajua mkutano huu hapa tunauchukua live mubashara. Ile mitambo vijana wetu mnaona kule. Huu mkutano unaonekana Tanzania nzima, unaonekana duniani kote. Huu mkutano ni mubashara. Kwa hiyo kunjeni ngumi watu duniani waone kwamba ala, ala, kumbe Kibondo ni balaa. Ala, Kibondo ni balaa. Hebu zungusha ngumi, zungusha, zungusha, koroga, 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 koroga.